Jukumu hilo kama alivyokasimiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tatu Kiiza, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Uteuzi na kiapo ambacho kamishna wa hifadhi Bwana Kiiza amekula hapa na tumekishuhudia kinakuja pamoja na wajibu wa kuhakikisha kwamba mafanikio ambayo Ngorongoro imeafikia kwa muda wa takriban miaka 60 yaendelee kulindwa, yaenziwe na yaendelezwe ili yaweze kuwa na manufaa kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Na sina shaka kwamba kamishna wa hifadhi utayatekeleza haya na kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 ya kuongeza kasi ya utangazaji vivutio vyetu ili kuweza kufikia wageni takriban milioni 5 pamoja na mapato yasiyopungua dola za Kimarekani bilioni 6 yanafikiwa ifikapo mwaka 2025. Serikali imeendelea kutekeleza zoezi la kuhamisha wananchi walio tayari kuhama kwa hiari yao wenyewe kwa ajili ya kuweza kupata maisha na huduma bora za kijamii, lakini vile vile za kiuchumi kwa mazingira ambayo yameandaliwa na serikali. Katika awamu ya kwanza, serikali ilijenga nyumba zaidi ya 500 na miundombinu mingine ya kijamii katika eneo la Msomera Handeni mkoani Tanga, ambako hadi sasa kaya takriban 550 zenye wananchi takriban 3,010 na mifugo zaidi ya 15,500 zilikwisha hamia katika eneo hilo. Aidha, katika awamu ya pili ya utekelezaji wa zoezi hili la kuhamisha wananchi, serikali imetoa fedha kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji wa zoezi la kuhamisha wananchi kwa hiari kwa awamu ya pili, ambapo tutajenga nyumba takriban 5,000 katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni, Saunyi wilaya ya Kilindi pamoja na Kitwai kwa upande wa wilaya ya Simanjiro, ili kuweza kuhakikisha wananchi walio tayari kuhama wanaandaliwa makazi bora pamoja na huduma za kijamii zilizo bora zinazojitosheleza ili waweze kuishi maisha mazuri kama Watanzania wengine, tofauti na maeneo ya hifadhi. Kumwelekeza kamishna wa hifadhi, management nzima ya Ngorongoro pamoja na wadau wengine wote wanaohusika na zoezi hili la uhamisho, muendelee kusimamia utekelezaji wa zoezi hili kikamilifu kuanzia katika hatua ya uelimishaji, uandikishaji, uthaminishaji na uhamishaji wa wananchi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro wanaojiandikisha kuhama kwa hiari yao wenyewe. Na nitoe rai kwa bodi yetu ya Ngorongoro, muendelee kulisimamia.
Naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuongoza hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Sina mengi ya kusema kwa leo zaidi ya kuhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba tatimiza wajibu wangu kama kiapo nilichokiapa leo kinavyosema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.